السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ni furaha kubwa kuwa katika safari yetu hii tumepangiwa kuzungumza na kina mama, na kama tulivyoelezewa, mama katika mujtamaa wowote au katika society yoyote ni kiungo muhimu katika jamii kama ile au mujtamaa kama ule. Mama au mwanamke alipewa kipaumbele katika Uislamu na akawekewa hadhi yake kama mwanamke, japo wanawake wa kileo wanaona kwamba yale mafundisho ya dini, hasa mafundisho yetu ya dini ya Kiislamu, ni kama yako nyuma katika maisha, lakini tuna imani ya kwamba kama tulivyoambiwa, mwanamke akisimama sawa sawa, wacha kwamba nyumbani leo wanawake watatengea na ulimwengu mzima utakuwa mzuri. Hii kusukasukwa matatizo na nini na watu kuharibika, kwa watoto kuharibika, vizazi kuwa na tabia mbaya sana, haswa ni mamama ndio wameacha ile mwenendo wake. Tumwambia mama ndio madrasa ya kwanza, ndio inamfundisha yule mtoto, humwangalia mama kile anachokifanya nawezi kufanya, awe ni msichana awe ni mvulana, kwa sababu utaona mwanamke amejitolea vipi katika Uislamu. Shahidi wa kwanza kufa katika Uislamu ni mwanamke, baada ya kuona na kaitolea juu ya maumbile yake au udhaifu wake mwanamke, lakini alisimama na kalima ya la ilaha illa Allah. Hakuona kwamba maumivu anayopata, adhabu anayopewa, mateso anayopatiwa, hakuona kwamba yatamregesha nyuma. Kwa hiyo shahidi wa kwanza akawa ni mwanamke, aloslimu wa kwanza akawa ni mwanamke, ndio aliokuwa akimpa nguvu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tunaona katika sira tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika pango baada ya kuteremkiwa na Jibril kumwambia kwamba iqra, Mtume sallam kwamba ma ana biqari, mimi sikuwa ni mwenye kusoma. Akambana, akabana Mtume sallam akababaika, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba hajawahi kuliona. Alipofika nyumbani kumwelezea mama yetu Khadija, na Khadija hakubabaika, bali alimtuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa, kwa sababu ule utulivu aliopata kwa nana Khadija ndio Mtume sallam akapata utulivu, ikawa amekuja kule zamiluni zamiluni, nifinikeni nifinikeni, kwa sababu nimeona mambo ambayo si ya kawaida. Kwa sababu wanawake tumeambiwa sisi kwanza ni moja katika utulivu. Utulivu wa mwanamume ni kupata kwa mwanamke ambaye ana dini. Ndio tuambiwa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Sasa ile sakina ni kwamba mume anapokwenda kutafuta riziki, kutafuta chakula, akifika nyumbani anapata utulivu, husahau yote yale kwa sababu ya mama. Kwa hiyo mama au mwanamke Hasa katika kusimamia mabanati wetu katika tabia, katika kuwalea katika tarbia ya Kiislamu. Tunaona ulimwengu namna ulivyoharibika, hasa kwa watoto wetu wa kisichana, si wa Kiislamu si wengine wote, tunaona wameuvamia ulimwengu kwa sababu ya malezi ambao hawakupata mazuri. Kuna mambo ya simu hizi ambazo kwamba zimeingia, ambazo ndio zimefanya watoto wengi wakaharibika. Mzazi anaona mimi mtoto wangu baina amefanya vizuri katika masomo, zawadi ya kumpatia anamtafutia simu anampatia. Imekuwa mtoto wakati wote ni yeye na simu na simu na simu ni hizi za smartphone, na kila aina app zina application zinaundwa ili watu wawe watakuwa ni wenye kushughulika na ulimwengu kuliko kushughulika na dini yao. Ndio utaona ameingia kiingia katika TikTok, utaona vipi banati wa Kiislamu namna wanavyojiuza na kujikosesha hadhi mbele ya umma wa Kiislamu, lakini malezi yakiwa ni mazuri. Wanasema watasema tena kwamba mamama wakishikilia katika dini, wacha kwamba watoto hata wanaume. Tumepewa mfano hapa wa imamu ambaye alomsababisha akawa hajui azungumze nini ni mwanamke, na alosababisha azungumze vizuri pia ni mwanamke, kwa sababu tunaambiwa almaratu silahu dhu haddain, mwanamke ni silaha yenye makali mawili, ikitumiwa kwa huku uzuri na kwenda mzuri zaidi, na ikitumiwa kwa ubaya na kwenda katika ubaya zaidi. Kwa hiyo kina mama, na mimi pia nikimalizia kwa kutoa kisa kuonesha lau kina mama watasimama kwa lugha tunasema watasimama ngangari, basi ulimwengu utakuwa mzuri. Mama zetu wa Kiislamu wakisimama kisawasawa, mabanati wetu watakuwa vizuri na vijana wetu mabarobaro nao pia watakuwa vizuri. Kulikuwa na mfalme alituma mawaziri wake akamwambia, zungukeni katika mji, seme kama hapa ni Busia, seme kuna mfalme Mumias. Akamwambia, nataka muzunguke katika huu mji muangalie nani ambaye ametawaliwa na mwanamke. Kila aliyotawaliwa na mwanamke muniletee majina, kwa nini atakuwa mwenye kutawaliwa na mwanamke. Sasa wale waliopewa ile kazi wakazunguka mji mzima, kisha wakaja na ripoti baada ya kufanya kazi waliopewa na yule kiongozi wao. Lakini katika ile kuzunguka kwao, wale waliopewa ile kazi wakamwambia mfalme, katika kuzunguka kwetu tumeona binti mmoja mzuri au mwanamke mzuri ambaye akufaa wewe uweze kumuoa. Mfalme akamwambia, au ile kiongozi akamwambia, semeni taratibu, zungumzeni taratibu, kwa sababu mke wangu yuko nyuma ya pazia. Kama unavyozungumza, mke yuko hapa nyuma ya pazia. Sasa na yeye pia kuonyesha kwamba amefanyaje, ametawaliwa na mkewe, kwa sababu hakuna mwanamke yoyote hata amesoma vipi ambaye anakubali kuolelewa, kuongezewa mke wa pili, hata amesoma vipi, hata kama akikubali, lakini pia huwa na kitu na huwa na wivu. Ikiwa wivu walikuwa na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakosa wake zetu hawa ambao kwamba hawana hivi, kina Aisha na wengine wote walikuwa na wivu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameoa, ana kila mmoja kwa amemgawanyia. Sasa kwa hivyo kuonesha yule mfalme naye pia ametawaliwa na mwanamke, kwa nini asisema mleteni mimi nitamuoa? Lakini alimuogopa nani? Alimuogopa mke wake. Kwa hivyo mama zetu na dada zetu, tukisimama kisawasawa na hawa mabinti zetu, na wao watakuwa katika msimamo mzuri katika dini, hawatoharibika au hawatoghilibika na ulimwengu kuona fulani amevaa hivi, fulani amevaa hivi, na ataka awe kama fulani. Lakini ukimuonesha kwamba mwangalie mifano ya ukhti wa Kiislamu unaovaa, ukimfahamisha wako ambao ni wakawa ni role model kwa hawa vijana wetu. Kwa hiyo inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla Fattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.